Watu wetu wa mlima, mjue wakati mlima na Western inashikana, utawala ambao unapatikana unakuanga mzuri. Ama namna gani? Wakati uchumi ilienda kabisa ikapanda juu wakati wa Kibaki, mdogo wa Kibaki alikuwa nani? Kulikuwa na matatizo mingi kweli? Kulikuwa na abduction kweli? Mambo ni magumu. Usiangalie mwenzako, jukumu liko kwa mikono yako. Serikali yote dunia hii, mkiwacha serikali tu namna hii itawamaliza. Serikali ni ya kuchungwa vile wanachunga mbuzi. Ukiwacha serikali kidogo hivi, mmoja anafinywa unanyamaza, mwingine anafinywa unanyamaza, mwingine anafinywa unanyamaza. Wakati wote atakuja kufinya, nani ataongea kwa niaba yako? Hakutakuwa na mtu. Kwa hivyo tunaangaliana kama mandugu na dada, ili serikali ijue kwamba hapa tukienda nje ya barabara hapa mambo yataharibika. Niliambia wengine kwamba mipango ya taifa na kugawa mali ya taifa lazima ikuwe equal. Angalia taifa lote linakaa namna gani, peana maendeleo kila mahali. Wale ambao walipigia rais kura, wale ambao kumpigia kura, wote wako na rais mmoja tu. Mseme kwamba nyinyi mko kwa serikali na wengine wako nje ya serikali. Maana hata wale wengine kwenye wako nje ya serikali pia wanalipa ushuru. Ama walipi ushuru. Na kama mtu analipa ushuru, ako na haki ya kupata huduma. Tusikuwe na mambo ya kupendelea pendelea. Mtu anakuambia kwamba wewe vile unaongea namna hii utapata maendeleo. Wewe unaongea namna hii utapata maendeleo. Sasa ati mimi nikiongea maneno naongea hivi, watu wanasikia wanapanga panga nyamba. Labda hawa ma MCA wangu hawana matatizo. Lakini kwa jamaa nyingine kule Nairobi watu wajinga sana. Wakisikia mambo mtu anaongea hivi wanaanza maneno sasa ati wana focus. Tufanye namna gani tuondoe hii mtu. Hii mbegu ambayo mimi napanda kwa mioyo za watu, mbegu ya mabadiliko, waache kuwe kama ile mbegu ambayo Yesu alipanda kwenye mioyo yetu. Haijalishi kama ako ama hayuko, mbegu inaendelea kumea na kunawiri. Ama namna gani? Hiyo ndio tunataka. Ili hata ukiondoa mtu mmoja bado kuna disciples. Alafu kazi ya Mwenyezi Mungu inaendelea, kazi ya mwananchi inaendelea.